Za leo mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Na tumaini yetu tunafuatilia vipindi vyetu vya mara kwa mara vya Safiri Salama na Merikebu. Kama kawaida, kipindi chetu ni cha kutoa elimu mbalimbali ya masuala ya bahari, masuala yanahusiana na uchumi wa bluu, uokoaji na mengineyo. Lakini leo hii pia tuko na mtaalamu mwingine wa masuala ya diving. Yeye mwenyewe tutamkaribisha kujitambulisha, yeye ni nani, atuzungumzie, atutupe elimu zaidi ya kuhusiana na masuala ya diving ama masuala ya uzamiaji. Lengo wa Tanzania ambao ni vijana ambao wanapenda kuwa madaiva wajue faida hiyo kazi, hata wengine pia kuweza kujiunga katika fani hiyo. Karibu ndugu mtazamaji, ufuatilie kipindi chetu.
Kwa jina naitwa Faki Mark Faki, ni mkurugenzi wa kampuni ya Rubicon Divers and Marine Services Zanzibar, lakini pia ni mmoja wa waokoaji katika ajali ambazo zimewahi kutokea ndani ya nchi yetu, ajali ambazo ni kubwa zimetikisa taifa letu la Tanzania. Kwa leo, kwa muda mfupi, ndugu wa Tanzania, ndugu wananchi wapenda amani wa nchi yetu ya Tanzania na wana maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, napenda kuelezea fursa ya diving kwa upande wa vijana, lakini napenda kuelezea umuhimu wa diving kwa upande wa nchi yetu na kwa upande wa nchi zingine duniani. Kama inavyoeleweka kwamba mambo ya professional diver ni kitu muhimu sana kwa upande wa nchi zote ambazo zinataka kupiga maendeleo katika dunia. Nielezee kwa ufupi tu bana, kama mnavyoona hapa nimesimama, niko na vifaa tofauti tofauti. Baadhi ya watu hawawezi kujua ni nini. Hizi hapa ni fins au ni flippers kwa upande mwingine ambazo ziko chini, ni viatu vya kuogelea ambavyo vinamfanya diver anapotaka kufanya shughuli zake za diver vimsaidie kuweza kufanya shughuli yake ya diver kwa ufanisi zaidi. Nimeweka maski ambayo inanifanya mimi isi maji kunidisturb wakati ule ambapo nafanya shughuli zangu za diver. Huu ni mtungi ambao ni diving tank ambayo inamfanya mzamiaji aweze kuvuta oxygen ambayo iko humu ndani wakati anafanya diving. Unaona hapa, hii ni regulator ambayo hii ni mouthpiece, inamsaidia mtu kuvuta oxygen ambayo iko ndani ya mtungi baada ya kuifungua ili avute hewa hiyo. Hii ni BCD jacket ambayo inamfanya diver avae mtungi wake kupitia BCD jacket ukiwa uko mgongoni na huko akiwa anafanya kazi zake. Kwa kweli diver ni kazi ambayo ina thamani sana katika nchi yote duniani, ikiwa unaelewa thamani ya diving, lakini ina taratibu zake. Ili uzielewe na upate faida hizo, lazima uingie kwenye mafunzo ya diving. Vipi tunaweza tukaingia katika mafunzo ya diving? Zanzibar tuko na vyuo vingi sana ambavyo vinafundisha diving, lakini niseme vijana, diving kama diving ni professional ambayo duniani ina watu wachache sana kupita maelezo. Tanzania kama unavyoiona ni nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 60, lakini ukiangalia divers kama diver ambao ni professional hawafiki divers hata 300 katika nchi yetu ya Tanzania ambao ni maprofessional, kuonyesha kwamba hii sekta bado ina uhitaji mkubwa wa watu. Lakini je, miiko ya diving ni ipi? Diving kama diving lazima usomee diving, uende chuoni ambazo ni diving center zikupe mafunzo ili uweze kupata diving, kupata mafunzo ya diving. Lakini pia baada ya mafunzo hayo lazima ufuate taratibu za yale ambayo umeyasomea. Mfano, umeamua kwamba diving tank lazima iwe na baa 200, basi chukulia kwamba baa 200 ndio hizo. Watu wanaweza kujiuliza baa 200 ni nini? Ni upepo ambao uko humu ndani, tunapima ili kujua ni 200 kupitia mita hii hapa ambayo ni pressure gauge ambayo inatuonyesha kwamba tuko na upepo size gani. Baa 200 hizo utatakiwa utumie mpaka 130, wastani baa 70 zibakie kwenye mtungi, kwa sababu ni sehemu yako ya kuibuka wakati umemaliza kazi zako chini. Lakini sio hilo tu, tumedive sisi tunaenda chini ya maji. Unapotaka kuingia chini ya maji kuna signal ambazo tunaonyeshana diver, labda pengine ni signal za aina gani kuonyesha chini ya maji hatuongei. Kuna signal hii hapa, kuna signal hii hapa, kuna signal hii hapa, kuna signal hii hapa, sawa. Kuna signal hii hapa. Zote hizi ni signal ambazo zinaonyesha tunaongea kule chini ya maji. Labda tafsiri yake ni nini kwa haraka tu? Tunaposema hivi tukiwa tuko chini ya maji, namuuliza mwenzangu uko okay, ina maana hauna tatizo lolote? Tukiwa tuko chini ya maji, na maana yeye anatakiwa kunijibu hii signal kwamba okay. Kuweka kidole hivi haimaanishi tafsiri yoyote isipokuwa ni kuuliza uhakika kwamba yuko okay. Lakini tunaenda zetu chini ya maji, tunafanya shughuli zetu. Kwa bahati nzuri umefika hatua mwenzako anakuambia hivi, anaashiria kwamba ana matatizo, ili umsogelee umpe msaada. Yeye anapofanya hivi hautakiwi wewe kuonyesha ishara ya kwamba ni kitu gani. No, unatakiwa umuelewe kwamba ana tatizo, mimi niende ili nikamsaidie. Lakini tunaweza tukazamia sisi tuko chini, kuna signal hii hapa, labda pengine tumedive kule chini. Ukimwona diver ameweka mkono mbele hivi, basi uelewe mbele kuna kitu cha hatari, unatakiwa uwe makini na kumwangalia mwenzako. Kama tulikuwa tunaenda hivi, basi tunatakiwa tu stop, tuangalie ni nini kilichoko mbele yetu cha hatari. Kama kuna sehemu nyingine tunaweza Kugeuka. Sio hivyo tu, unaweza ukaweka mkono hivi. Unamaanisha nini? Kwamba mkono umeweka, angalia ngumi iko hivi, naashiria kwamba upepo wangu umeziba kwenye diving tank, naomba msaada wako unisaidie. Sehemu ya masharti ya diving. Lakini naweza kuweka mkono wangu hivi na kidole kiko hivi, naashiria nini? Namwambia mwenzangu, ina maana twende juu tayari kulingana na upepo wangu na muda ambao tumeshafanya kazi. Lakini pia kitu kingine naweza nikasema labda tuko kule kule chini, bahati mzuri au bahati mbaya, mwenzako amepata shida yoyote kule, ni vipi utamsaidia? Ndio maana regulators hapa inakuwa na mouth pin mbili, ambayo moja unatumia wewe na moja unampatia yeye kwa ajili ya kuibuka mje zenu, kwa ajili ya kusaidia kumpeleka sehemu ya pili ambayo kwamba ni ya kupata first aid, baadaye mnampeleka decompression chamber kwa hapa kwetu Zanzibar. Faida gani tunayo sisi katika diver? Diver katika dunia ana faida kwanza, tukiachana na masala haya. Diver kwanza ni muokoaji katika nchi yetu. Elewa kwamba tunapofanya masuala yote ya uokoaji lazima tuwapate madivers. Lakini diver, tukiachana na suala zima la uokoaji, ni watu ambao tunapofanya tafiti ndani ya nchi yetu zozote zile za kwenye maji, watu wa marine science wanalielewa hilo, lazima tumpate diver kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Lakini je, tunataka kubadilisha labda pipeline za maji au za mafuta ambazo ziko kwenye maji, lazima tupate madiver. Tunataka kuweka umeme, nchi yetu ina visiwa, kutoka nchi kavu na kupeleka kisiwa kingine ambacho kiko kwenye ziwa au kwenye bahari, na kisiwa hichi kina mahitaji ya umeme au ya maji, lazima tupate madaiva ili wafanye kazi hiyo. Lakini sio hivyo tu, labda kuna chombo kimezama, tunataka kukitafuta, hatuna position yote sahihi ambayo tuliiweka wakati inatokezea ile ajali, lazima tuwapate madaiva ili waende chini na wakitafute chombo hicho kwa ajili ya kufanya shughuli nzima za uokoaji. Sio hivyo, tunataka kujenga bandari katika nchi yetu. Sasa hivi tuko katika uchumi wa bluu Zanzibar. Tunaipongeza sana serikali yetu katika masuala mazima ya uchumi wa bluu. Tunapotaka kuingia katika uchumi wa bluu, diver ni mtu muhimu ambaye anahitajika, lazima ashiriki ili kufikia malengo ya uchumi wa bluu. Mfano, leo hii sisi tunataka kuchimba mafuta, lazima tuwe na madaiva. Kwa sababu tunapotaka kuchimba mafuta hatuwezi kuzifanya hizo shughuli zote, lazima tuwe na madaiva. Tunataka kuweka bomba la mafuta kule Tanga Chongoleani, lazima tuwe na madaiva. Hizi zote ni sehemu ambazo zinamgusa diver, lazima aeleweke kwamba diver ni nani katika nchi yetu. Sio hivyo tu, labda tuna masala mengine tunataka kutoa mafunzo sisi ndugu zetu, lazima tutuwe na chuo sisi Zanzibar, kama nilivyosema, tuna vyuo, tuwe na chuo ambacho tutawafundisha madereva wetu wanafanya kazi kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha kwamba wanailetea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Kazi nyingine ambayo ni ya diver ambayo anaifanya ni sehemu ya kujiingizia kipato yeye kama mwananchi kupitia kazi hizi ambazo nimezitaja, lakini pia kuiingizia serikali pato la taifa pale ambapo tunafanya kazi zetu, kwa sababu tunapofanya research tunagundua ni kitu gani tuko nacho. Sasa tunapokosa kufanya research tutapata shoti pale ambapo tutafanya kitu bila kufanya tafiti, lakini kwa kumtumia diver huyu amegundua kuna kitu fulani, tayari serikali inafanya kazi yake kwa ufanisi zaidi. Nadhani mpaka kufikia hapo tumeona kwamba kuna faida, lakini diver kama diver ni sehemu ya ajira. Watu wasichukulie diver kama ni kazi ya hatari. Mimi ninapochukua hii hapa mouthpin nikiiweka hapa, usihesabu kwamba huyu mtu anafanya kitu cha hatari, hata kama ni hatari, lakini kwa sababu tumesomea basi hatuioni sisi kama ni kitu cha hatari. Kwa hiyo ninawashawishi vijana mjiunge na fani ya diving. Pale ambapo mtajiunga na fani ya diving mtaona faida zake. Diver kama diver ana mshahara mkubwa sana duniani, tukiachana na nchi zetu, lakini hiyo ni professional diver, sio local diver. Kama ni professional diver kuna mshahara mkubwa sana duniani. Sisi hatulipwi kwa mwezi kama madiver, unalipwa kwa lisaa. Yaani unapofanya kazi ya diving tunakulipa kwa lisaa. 1 hour unalipwa kiasi gani inategemea na ile kazi ambayo unaenda kuifanya ni kazi gani. Na mshahara wako usiufananishe na mtu ambaye analipwa 300,000, 400,000. Hapana, ni mkubwa sana. Hiyo ni siri, niiwache kama ilivyo. Lakini kazi ambayo kwamba ina faida sana kwa vijana, naomba tujitokeze kuunga mkono juhudi hizi za kujua kwamba diving ni sehemu ya maendeleo katika taifa letu. Tumeona ajali ambazo zimetokea MV Nyerere, MV Bukoba, MV Spice, MV Skagit, MV Fatihi, zote tulifanya kazi ndefu sisi kama madaiva kuokoa maisha ya watu ambao walikuwa bado hawajafariki, tukaweza kuokoa. Lakini kikubwa zaidi cha kufurahisha na kutia moyo na ambacho ninaisifia sana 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 nchi yangu, naisifia sana serikali yangu, ni pale ambapo imezama meli ya MV Nyerere Bukoba kule Mwanza, tumeweza kumuokoa injinia Cherehani ndani ya meli ya MV Nyerere bila kutumia divers kutoka nchi, na tumemuokoa akiwa yuko chini na akiwa bila kutumia nguvu yoyote, bali tumetumia taaluma ambayo Mungu ametupa na tukaweza kuokoa maisha yake. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana ambavyo nasisitiza vijana, hebu tujiungeni kwenye fani ya diving. Tunasema serikali labda kama Hatuna ajira. Mimi ninaamini tukiwekeza kwenye fani ya diving, kwenye uchumi wa bluu, tumeisaidia serikali yetu kupunguza tatizo la ajira, kwa sababu wewe ukiwa ni diver tayari umeshajiajiri mwenyewe.
Ni matumaini yetu umefurahi sana na somo letu la leo la kuhusiana masuala ya uzamiaji ama masuala ya diving, na utaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya mara kwa mara ili uweze kujifunza masuala mbalimbali ya majini au masuala ya bahari. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja, nyuma ya kamera upo na director wetu Ahmed Taibu AB Qualified. Hatuna mengi, tunasema karibu sana Safiri Salama na Merikebu, ila usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele endapo umefurahishwa na kipindi chetu. Asante na karibu sana.